Hata tangazo likija, serikali itagharamia ile hela ya kujikimu. It's just a token. Nyingine mtu atakuwa nayo mwenyewe. Lakini mimi ninayetafuta maisha, ninatafuta kitu changu, siangalii ile token nilionayo, ninaangalia mbele nataka nini. Kwa hiyo kitu cha msingi, rafiki tunaweza tukaongea, lakini rafiki huyo anaweza kuwa na influence yake. Kuna wengine ni influencers wazuri kweli yani. Basi uinfluence vizuri sasa. Usiwe na negative influence. Tujitahidi kuwa na positive influence. Sisi ni binadamu wote, hakuna aliyokamilika, sio malaika. Migongano ya hapa na pale ipo, lakini natumaini ndani ya hizi siku 5 tutakazokaa, sitegemei sana hiyo migongano, lakini ikitokea imetokea, basi tunaweza tukaweza kuisolve na kuiweka sawa. Baadaye tunaondoka tunaenda vituoni vyetu.
Elimu tutakayokuwa tumeipata aidha hapa kwa kuongea, aidha kule kwenye field tunakoenda, basi tuitransfer, tuipeleke kwa wenzetu katika jamii. Tuko pamoja? Ehe. Sasa kingine, ili tuweze kufika mwisho, sisi tunategemea tufanye nini kwenye project yetu hii au kwenye programu yetu? Tutawapanga kwenye vituo mbalimbali, na vituo vyetu vitakuwa comprehensive. Vitachukua watu wa JKT, vitachukua yani kama tulivyokuja huko, sawa? Kwa hiyo tutahakikisha kila kituo kitakuwa na hiyo element ya kila kikundi. Tutawapeleka kule. Tunavyo vituo 17. Kituo kimoja kiko Zanzibar na vituo 16 viko bara.